Jambo moja ambalo ni la uhakika sana ni kwamba kwanza, Mbarikiwa mwenyewe kilichompeleka gerezani nafahamu amehukumiwa kwa kesi ya kuendesha taasisi haramu, lakini uharamu wa taasisi yenyewe ni kuongea makosa ya watawala kama ambavyo Yohana Mbatizaji alihukumiwa hapa katika Luka 3:18 hadi 20. Kwa hiyo uharamu wa kanisa la Kikosi Kazi ni kuongea makosa ya mnaoitwa watawala, serikali, na kwa kuwa nyie mmeshajitukuza sasa ni miungu na hamkosei. Watu wakiwa wanalia, watu wakiwa wanaumia, nyie haitakiwi mtu aseme kuwa analia au anaumia. Nyie ni miungu ambao hamtakiwi kuguswa. Injili ya Mtakatifu Luka, kitabu cha Luka 3 mstari wa 18. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyoyafanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao tuko bado uraiani, tukiwa tunasubiri kwenda gerezani ambako ni mahali pa uhakika sana kutokana na maisha tunayoishi ya kupinga na kukataa ubaya, kukaripia na kukemea uovu unaofanywa na mtu awaye yeyote, mwenye kivuli chochote, mwenye cheo chochote, mwenye nafasi yoyote katika mamlaka hizi. Babangu Mbarikiwa amehukumiwa miaka mitatu jela na ushee fulani pale juu. Mimi nachokisema, nasema kwamba nafahamu hata tukikata rufaa, kwa kuwa mahakama zenyewe ni za kwenu, sheria pia ni za kwenu, lakini pia hata maamuzi mbalimbali ni ya kwenu. Nafahamu mimi kwa upande wangu nafahamu ya kwamba hakuna maajabu makubwa yatakayotokea. Lakini jambo moja ambalo ni la uhakika sana ni kwamba kwanza, Mbarikiwa mwenyewe kilichompeleka gerezani nafahamu amehukumiwa kwa kesi ya kuendesha taasisi haramu, lakini uharamu wa taasisi yenyewe ni kuongea makosa ya watawala kama ambavyo Yohana Mbatizaji alihukumiwa hapa katika Luka 3:18 hadi 20. Kwa hiyo uharamu wa kanisa la Kikosi Kazi ni kuongea makosa ya mnaoitwa watawala, serikali, na kwa kuwa nyie mmeshajitukuza sasa ni miungu na hamkosei. Watu wakiwa wanalia, watu wakiwa wanaumia, nyie haitakiwi mtu aseme kuwa analia au anaumia. Nyie ni miungu ambao hamtakiwi kuguswa. Sasa ikiwa uharamu wa Mbarikiwa, uharamu wa taasisi aliyokuwa anaiendesha Mbarikiwa ndio huo, tukamate wote, kwa sababu kimsingi mimi kama mimi ninachoweza nikasema ni kwamba kama ibada tutaendelea nazo, lakini pia kukemea kila aina ya uovu tutaendelea nao, hayo maisha tutaendelea nayo. Na kama ambavyo kule nyuma niliwahi kutoa nafasi hii kwamba ikiwa unaona kuna uovu wote unaendelea popote na unaona kwamba mimi naweza nikapaza sauti juu ya ule uovu, hebu tuma kwenye namba yangu huo uovu, tuma kwenye WhatsApp yangu, tuma hiyo klipu ambayo watu wanalia popote, watu wanalia wanalalamika popote, na kwa vyote vile ni kama kilio chake hakijasikilizwa. Mimi kama ambavyo Mbarikiwa alikuwa nimewekwa kuwa nuru ya ulimwengu, kumulika penye mabaya na penye mema yaonekane kwa uzuri wake. Kwa mimi jambo ambalo nalisema ni kwamba nafahamu uharamu wa jamii aliyokuwa anaiongoza Mbarikiwa sio kuto kusajiliwa. Yako makanisa mengi hayajasajiliwa. Uharamu wake ni kufichua maovu yenu. Huo ndio uharamu ambao kwa uharamu huo tayari uharamu huo wengine tumewekewa kwenye damu. Hakuna maisha mengine yoyote tunaweza tukaishi nje na maisha hayo. Mimi nawaambia, mimi Ningependa sana niwe mmoja kati ya mtu ambaye mtanichukua haraka sana kunipeleka tu na mimi huko gerezani, kunipeleka huko gerezani, tuhamishie sa kanisa lote huko, kwa sababu kwa swala la dhuluma ya aina yoyote inaendelea kwenye jamii. Na kwa sasa kiujumla tutaongea zaidi ya vile ambavyo mlikuwa mnajua tutaongea, kwa sababu kiujumla sijajua kwa wengine, ila kama kwa mimi sina familia, sina mtoto, sina mke, na popote nitakapopatikana nitapatikana kwa kuhatarisha maisha yangu mimi kama mimi. Hasa ninachoongea ni kwamba najua uharamu wa taasisi anayoongoza Mbarikiwa sio kuto kusajiliwa, kwa sababu hapo katikati kuna mambo mengi. Moja, kosa ambalo alishtakiwa nalo huwa lina adhabu ya kutoa faini. Huwa lina adhabu ya kutoa faini kwa mara ya kwanza. Mshtakiwa alitakiwa atoe faini, ndipo akirudia kosa afungwe au aadhibiwe. Lakini hakimu pamoja na kukumbushwa kama bwana, kosa hilo huwa linakuwa na faini, sema hakuna, ni miaka 3 jela. Haya sawa, mimi najua kwenye miaka 3 mna ratiba zenu. Na ratiba zenu hapo katikati, mna ratiba za uchaguzi, mna ratiba zenu hapo miaka 3 hiyo mmeweka ratiba nyingi ziendelee hapo katikati. Hasa mimi ninachojua ni kwamba uharamu wa taasisi aliyokuwa anaiongoza Mbarikiwa wala sio kuto kusajiliwa. Uharamu wa taasisi aliyokuwa anaiongoza Mbarikiwa ni kuongea mabaya mnayoyafanya, mnaojiita miungu serikali. Na nyie mmekuwa na uhakika kwamba mkimkamata tutakuwa dhaifu, mkimkamata tutaacha ibada, na kwa vifungu vya sheria zenu kwamba hiyo taasisi haramu inatakiwa wote wanaoishiriki hiyo taasisi haramu na wao wanakuwa wako kwenye hatia. Sasa nikukaribisha Rasio Andrew Kantimbo, nikukaribishe kufunga kanisa, ila ufahamu utapiga watu virungu, ufahamu kuna watu unaweza ukawaumiza, lakini kusali hatuwezi tukaacha, hatuwezi kuacha kutaja jina la Mungu, hiyo hatuwezi. Yaani wewe jua kwa namna yoyote ambayo unaweza ukatuona ni kama tumedhoofika, wewe jua tuko imara, tuko imara kuliko jana. Tuko imara sio kwa maneno, mioyo, miili yetu hii, miili yetu. Nakwambia haya maneno nafahamu kwamba baba yangu amefungwa, yes, lakini bado nitaendelea kusimama kwenye msimamo ule ule. Ujue kuna mambo mnayafanya nyie mnaoitwa serikali, nyie mashetani mliovaa sura inaitwa serikali, mliovaa sura inaitwa waziri siyo nani. Kuna mambo mnayafanya ambayo mambo hayo yana nakupelekea mtu upatwe na ubaya kiwango cha moyo wako kusema kama ndo watu wabaya kiwango hiki, basi na wote tupeleke tuko jela. Na mimi niwaambie awamu hii nitawachokonoa mpaka na mimi nipeleke jela. Yaani nitawachokonoa, mjue nitawachokonoa. Kwa namna ipi? Mjue tu nitawachokonoa. Alimada Mbarikiwa mmeshamhukumu, mimi najua hakuna maisha mengine, hakuna maisha mengine. Ninyi wanadamu mmeshakusudia mtaendelea kwa waovu, waovu, waovu. Yaani ninyi ni kama mna undugu na shetani kabisa ule wa kuzimu. Nyie bila shaka huwa mnapiga naye story kila saa, na ndiye ambaye huwa anawapa mipango na trick za jinsi ya kututriti. Kwa sababu anayechukia kuambiwa ubaya wake, anayechukia kukemewa ni shetani tu. Hakuna uharamu wote wa kanisa isipokuwa ni kwa shetani tu ndo kanisa linakuwa haramu. Kwa shetani tu ndo kanisa linakuwa haramu. Sambuse mzee wangu amehangaika, ameenda Dodoma safari na safari, ana midokumenti ya kutosha, hamjasajili kanisa, mmekataa. Emmanuel Kihampa anasema hiyo taasisi yani hatuisajili, ila anaongea kauli kwamba ndio maana tuliwaambia hii serikali tusipitishe. Je, nyuma ya hii kesi kuliko kuna mkono wa wakubwa wake? Yote yatajulikana. Tutaendelea kuyachambua, kuyafunua na kujaribu kuona ni kwa namna gani uovu utazidi kukomeshwa katika jamii. Mfahamu neno moja, uharamu wa taasisi aliyokuwa anaiongoza Mbarikiwa ni kuongea maovu, na kama uharamu ndio huo, popote tutakapopatikana, wewe jua kwanza kanisani kukusanyika tutaendelea, kuongea uovu, kukemea uovu tutaendelea. Na jambo la tatu, mfahamu, hata mkitupiga risasi au mtutawanishe, Kwenda kokote aina kama hiyo ya uharamu wa kuongea makosa yenu, mimi nawaambia tutaendelea nao. Natoa namba hapa, yeyote anayeona uovu kokote anipe taarifa. Mimi nataka, yani hiyo ndio chakula yangu hiyo, chakula yangu hiyo, nishughulike nao vizuri, nishughulike nao. Yani kwa kweli mlichokifanya, mmeweka booster na mbolea ya kutufanya tuwe ni viumbe tutakaopinga na kukemea ubaya kwa nguvu zote. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa katika Bwana tangu sasa. Kila kilima na vilima vitashushwa, kila bonde litainuliwa, kila palipoparuzwa patasawazishwa. Ifahamike kwamba hili mlilolifanya limepelekea tuwe na nguvu zaidi, tuwe na uimara, na mioyo yetu ife juu ya ninyi mnaoitwa serikali. Na mfahamu kwamba tutaufafanua uovu kwa sura nyingine, sio hiyo mliokuwa mnaijua nyie. Tutaufafanua uovu kwa sura nyingine zaidi. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake. Narudia tena, ili kila mtu atakayefungwa kama Mbarikiwa, atakayeteswa, atakayeuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.